Ni katika eneo la Chenato, kaunti ndogo ya Kuria Mashariki, ambapo desturi ya kuwapasha wasichana tohara inaendelezwa. Akiongea katika eneo hilo, kamishna wa Migori David Gitonga alisema mila na desturi ya kuwakeketa wasichana imepitwa na wakati, huku akionya kuchukua hatua za kisheria kwa watakaopatikana wakiitekeleza.
Mabalozi, najua serikali nasikia, sijajua ukweli lakini nitafuatilia nijue. Nasikia kama kuna dalili ya mvua. Nasikianga ni mawingu, labda kuna tumawingu tumeonekana mahali fulani. Sasa tungewaomba tafadhali, ongeeni na wazee na akina mama, madugu na madanda, tuhakikishe ya kwamba watoto wamerudi shule.
Gitonga aliwataka wakazi wa sehemu hiyo wazingatie kuwaelimisha wasichana wao kama njia moja ya kuwajengea maisha yao ya baadaye.
Siku hizi mjue mambo imebadilika. Utakuta boma zingine zimesimama imara, zimekaa vizuri, ni msichana. Mama akiwa mambo yake ni sawa, si boma inaendelea vizuri. Sasa tukipeleka wasichana wetu shule wasome, wapate mashahada, wakuwe ma regional commissioner, wengine wakuwe ma ambassador. Si kuna ma ambassadors? Si mumeona hata kuna ma PS?
Aliongeza kuwa tohara kwa wasichana huchangia ndoa za mapema, hali inayopunguza idadi ya wanafunzi wasichana katika sehemu hiyo.
Sasa akipelekwa tohara halafu sasa ikue yeye aendi shule, kweli tumejisaidia? Mbeleni pia tulikuwa tunalia mambo ya mtoto msichana, pia kijana amepotea.
Akiongea katika hafla hiyo, afisa wa kutathmini viwango vya elimu katika kaunti ndogo ya Kuria Mashariki, Susan Chacha, alisema wanashirikiana na machifu na manaibu wao kuwarejesha shuleni watoto walioacha masomo, hasa wakati ugonjwa wa korona ulipozuka nchini.
Kuna wale watoto kwa bahati mbaya waliacha shule, hasa hasa ule wakati wa corona. Bahati mbaya ile wanasema amepata mimba akapata mtoto. Kuna wale walichukuliwa na wanaume wakiwa wadogo. Kwa hivyo kama mtoto kama huyo ako kule, tunataka tuwajue, hata kama amepata mtoto tunataka arudi shule. Kuna wale watoto wamejiingiza kwa bodaboda sekta, bado ni wadogo, tunataka warudi shule. Kuna wale watoto wameenda mining, tunataka warudi shule. Kwa hivyo machief, utusaidie sana, wazazi mtusaidie, watoto wanaishi kwetu, tupate kuwaleta shuleni.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.